Karibu Tuzo Online.
Bana, kutoka makao makuu ya Young African.
Kosa kombe sasa wana hawana cha kufanya. Kolo anatia huruma kwenye mechi ya magoa. Kolo ana la kufanya sasa ana kombe ameshali oa kwenye mechi zote mbili anao targeti moja.
Wacha we.
Hiyo timu gani?
Timu ni ya Makolo.
Hiyo ya hiyo timu gani? Hiyo timu ya
Asante.
Bana.
Makolo.
Bana, shairi gani hiyo Fumau hiyo?
Umetuimbisha, lakini tunataka shairi.
Eh?
Tunataka shairi.
Shairi.
Wananchi sisi tumezoea shairi. Wewe umeturudisha darasani.
Kohoa kidogo, kohoa tena, kohoa mara pili.
Ukumbuke wewe ni Mwarabu.
Halala kula.
Utupe shairi la Kiarabu.
Haya, tunaanza.
Ya.
Naanza ya Kiswahili ya Arabia. Haya.
Kiswahili alafu Arabia.
Kiarabu na tafsiria lakini Kiarabu.
Sasa tutafsiri goja.
Tafsiri.
Halala halala la qulu talala la tatu moja.
Ameakanyaga Makolo, wamepigwa 3-1.
في علن ترالا على لعمني كومبلكسي
Walijua ni nyepesi pale Amani Kompleksi.
على القلال على قمال على بيجانا
Wakatoana mashabiki kwa ngumi wakapigana,
على لا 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 ngoma قمال ameshikana
wakapagawa na ngoma wakashikana kamara.
على لا لا mangungu wakombe alichungulia
Na yule Muktazama Ngungu alilitamani kombe,
على لا على على بلقاني على chukua
hatimaye kakaa Berkane kalibeba.
على لا mechi mbili apata on target moja
Na wakacheza mechi mbili on target moja,
العلال قال على لا mechi isha 3-1
yani wakashangaa, mwishowe wakapigwa 3-1.
على العلال على ما قالوا على
Asompenda Makolo tuwazomee kidogo. Kalul habibi
تعال وعلالة علا في علا العلاء لا كل على لقال برقان علالا وإنا إليه راجعون.
fi lhisani inna lillahi ilahi rajiun.
مصيبة قولوا قولوا مصيبة
Kolo musiba, tupe la Kiswahili.
Bwana tuna Kiswahili bana.
ولا Kiswahili. Koloni liwa makoloni liwaambia wakaniona mjinga, kombe hamuwezi chukua hata kama mkiwanga, wenyewe wamejionea ile ngingili nganganga.
Oh, oh,
Kama wewe Berkane piga makofi matatu.
oh. Marekani we.
Eti tunabeba mtaani wakaanza kuvimba, ama kweli basi hatimaye wamebeba mimba.
Mimba. Wakabeba nini?
Mimba.
Kwa hiyo kina Medi
Kisugu kalala nalo.
Kisugu mbele
Tunawasubiri leba masiala nini?
masiala nini. Hii ndio faida ya kuwa na refa Kefa Kayombo. Yaani yakija matukio ya maana kwenye mpira utahisi unaonewa. Kama refa wako anayekuzoesha kukuchezeshea mechi ni Kefa Kayombo, Tatu Mwarogo. Wallahi ukienda kwenye kapu utaona umeonewa, lakini ule refa ni perfect, refa wa viwango vya dunia.
Makofi matatu kwa refa. Bahadan ala qasalala lefa lefa bahadeni
Lefa lefa
ala lefa talqala alhadeni sio kama Kefa Kayombo.
lefa lefa kakadeni sio kalefa kakayombo. Umenielewa vizuri?
Bana godi.
Lakini right kama wangekuwa wanachezeshwa na marefa wa viwango vya dunia kama Ahmed Arajiga, vile vitu ni vya kawaida duniani, vya kawaida duniani. Arajiga sisi anatuchezeshea mechi, anampa umeme Ibrahim Bacca, tunacheza nusu na tuna enjoy football.
Safi kabisa.
Tunasema yes, huyu anatukomaza. Na tunafunga tunasema huyu anatukomaza. Lakini madunduka wanasubiri wao wachezeshwe na Kefa Kayombo, awabebe, awape wapinzani red card, wapate magoli offside, washangilie. Kwa ile pale kama ligi kuu Tanzania bara Simba jana kashinda. Uongo kweli?
Kweli
Kama NBC Premier League Simba hajashinda ile mechi.
kashinda.
Kwa sababu Mukwala Lile goli je, ni kwenye ligi yetu. Simba si anafunga kila siku pale magoli yale wanashangilia.
Mara kibao.
Wanashangilia magoli kama yale, wanachukua pointi 3 za watu.
Lakini wanalalamika sana kwamba alikuwa na penalty.
Lazima walalamike kwa
Wewe
Kitu
sababu
uliangalia mechi zote.
kimoja mabaya, kitu kimoja.
hawajazoea.
Wewe si umeshazoea huku kubebwa. Kule hawana.
Sasa ngoja. Kuna linesman kule wa kumnong'oneza Kapombe, yangushe pale
Mavara.
Hakuna.
nafunika, yupo.
Mavara.
Hakuna, hakuna.
Haya ndio matokeo ya watu kubebwa.
Haya matokeo yake.
Mashujaa wana maumivu haya haya. Nashangaa kuna kiongozi mmoja tena mwenye dhamana hii michezo kuandika ile andiko, limenisikitisha sana.
Ndio.
Tena
Yaani aibu sana kwa nchi yetu. Yeye angekuwa kweli ni mpenzi wa mpira wa miguu, angeanza kukemea huu uzembe unafanywa na Simba.
kiongozi mkubwa kwenye ligi yetu.
Simba hizi pointi zilizonazo hapa takriban pointi 30 ni za kubebwa.
Sio dhalali.
Kwa haya malipo ya dhambi.
Mwacha seme.
Yaani kwa hiyo lazima usiogope, lazima tukemee ujinga.
Na niwaambie mimi niwaibie siri brother. Baadaye sijui baadaye yule refa alipewa mechi zote atazame za Simba za ligi kuu. Kalia sana. Mnaendekezwa.
Watu wanadekezwa kwenye ligi hapa.
Mnaendekezwa mambo gani? Aambia subiri nikaoneshe haki ikoje.
Yule Kagoma yule ligi kuu alitakiwa awe na kadi 9
Kibao nyekundu,
Za nini?
nyekundu.
nyekundu.
9.
Ah bwana.
Yusuf Kagoma atakuwa na kadi nyekundu 9 ligi kuu.
Subiri nikwambie kitu. Mimi kama mtakuwa kumbukumbu mmeangalia game. Umeona ilikuwa Mpanzu amekimbia upande fulani, Kamara akamtia nyama kidogo.
Mchezaji mbovu kabisa huyo.
Brother, ile ligi kuu refa anafanya hivi.
Nakwambia mimi yule
Kwa hiyo refa jana hana baya.
ana baya. Oe, vipi Mabala anakosa gani?
Mabala. Mimi nina hela ya Kiarabu, sijui paundi, sijui nini, naomba ukampe refa. Kampe baadaye utapompata mpe refari.
Hana baya.
Mzee Magori unasemaje?
Shika kampe refa.
Mavala.
Kosa lake lipi?
Jamani tumchangieni refa.
Ngoja wewe mimi nakuuliza, wewe jana mpira umeangalia?
Mwenye hela mchangie refa.
Wewe umeangalia mpira?
Nimeangalia. Nimeangalia.
Nitajie kosa la refa ambalo unaliona wewe kazi ngua.
Ah, mimi sio mtaalamu bwana.
Wewe sio mtaalamu. Haya, nitafutie shabiki wa Kolo yote mwambie GODI Yanga anakuuliza kaa naye bato.
Wanasema kwanza ile offside, lakini kuna maamuzi ambayo
Hasa offside ile unaikataje?
Kwamba ile sio offside au nini?
Yaani unakataje ile offside? Yaani nimeona hadi msemaji wao kaandika ile ni
VAR iliamua offside.
Sio iliamua, ile sio offside.
offside clear.
Bado kuna matukio mengine ambayo
Kama yapi?
Ngoja. Simba na Stellenbosch offside ilikuwaje kule South Africa? Simba na hawa Berkane game ya kwanza kule mpaka wanafungwa 2-2, sio walipiga chuma tatu. Offside ilikuwaje? Kwa nini zile zi offside hii sio offside? Yaani ilikuwaje kwaje zile za Berkane ka offside, ile ya Stellenbosch ka offside, hii ya jana sio offside? Ile ni sawa kabisa, yani haina kando kando.
kadi ya Kagoma. Kwa nini anasema refa alitoa kadi nyekundu kwa haraka bila kwenda kuangalia VAR?
Nyekundu haikutoka straight.
Sasa alikuwa na njano ya kwanza.
Ile ni yellow.
Alikuwa
Kacheza faulo kamgonga mtu afu katika counter attack. Mtu anashambulia na kuja kuscore goli.
alafu amekaba kwa nyuma, tako behind.
Unacheza faulo, alafu umekada umetokea nyuma, tackling from behind.
Wow, just wow.
Kwa Kiingereza kimo.
Simba wanakula chuma hapa. Simba anagongwa msumari hapa.
Unasemaje?
Mavala wao walikuja kwenye mchezo ule wakimtegemea Mpanzu, sawa, lakini jana watu wameonyesha jinsi gani ni wakubwa.
Oa.
Mpanzu alifichwa na Kamara, kila mpira anaochukua Kamara anaochukua miguuni kwake
Simba mbovu.
Oa, oa, oa.
anaondoka. Kama kuna
Simba, na ukitaka kujua Simba,
Seli ya baadaye.
mchezaji jana alikuwa akufanyiwa sababu mapema alikuwa ni Mpanzu.
si ukitaka kujua Simba mbovu. Sikia, ukitaka kujua Simba mbovu, muulize Ngoma alikuwa anataka kumpiga nini yule pale Kamara.
Yes, kwenye ile
Ubovu tu.
Bovu.
tukio labda ndio liliwatoa mchezoni.
Mnamsifia sifia bure.
Nani?
Na mimi niwaambie ukweli ile mechi.
Hajatoa mchezo Simba. Ngoja sasa. Yanga simecheza fainali. Yanga unajua hajaingia fainali kwa full kwe. Tunaelezana ukweli. Yanga robo hakupita kwa penati wala nini. Kaingia vizuri tu. Kampiga mtu away na nyumbani. Yanga kaingia nusu fainali, kashinda away bao 2, alafu kaja nyumbani akatoa sare. Yanga anaingia fainali, anacheza fainali. Nyumbani 2-1, away 1-0. Simba mwendo wao kutoka robo mpaka kufika fainali unaokumbuka?
Kamkumbe
Yaani kamkumbe kamkumbe kabisa, unaona hawa.
Nusu wanaingia kwa penalty.
Yaani hawa wana robo kwenda nusu kaingia kwa penati. Nusu kwenda fainali, goli moja tu hilo la offside hilo
Kwa dhuluma dhuluma tu.
Na dhulma tena.
limepatikana Zanzibar badala ya dhuluma, yaani offside clear kabisa. Kwa sababu siku hiyo
VAR silikuwepo lakini goli kwa
Hata jana ilikuwepo.
shekhe ndio hata jana ilikuwepo, kwani jana ilotenda haki si VAR sasa kwamba kumbe unajua hivi tu.
Sasa mbona unalalamika? Hata jana ilikuwepo.
Yaani ni hivi hivi.
Oa hapa, oa ba, seli ya baadaye.
Kwanza anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa. Twa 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 twa.
Tena tena.
Kudadadeki. Turudie tena. Twa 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 twa.
Twa twa twa.
Hatari ule mwamba. Sasa angalia ule mwendo wao na kufika fainali wakala chuma tatu. Mimi nahesabu 4 kwa sababu ile 1-1 jana wamefungwa Simba 2-1.
2-1.
Si goli la ugenini lipo.
Sawa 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 sawa.
Kima hesabu jana Simba kala 2 na kule kala 2.
2-1.
Kwa kule 2-0 hapa 2-1.
Jumla 4. Hapa 2-1. Kwa hiyo jumla kapigwa 4-1. Kwa hiyo kala chuma 4.
Hata ile Kamara kaitolea golini kabisa ile ilisema.
Ile nyingine ile basi tu ile ndo nyumbani.
VAR inasema
Tua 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 tua.
Twa.
Si umenielewa? Hem, turudie tena. Tua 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 tua. Si umenielewa? Sasa kwa nini Kolo, mwangalie Yanga alivyocheza ile fainali ya kiume. Kaondoka Fisto Kalala Mayele, kauzwa kaenda timu nzito. Kwenye ile timu kaondoka Ki Stefano Azizi Magician, kaenda timu nzito. Kwa Makolo sasa niambie nani anauzwa? Nani anaweza akauzwa?
Budo.
Budo. Budo, eti Budo.
Budo
Budo anauzwa kwenye nini?
Aende wapi? Aende
Hawezi kupata nafasi pale kwa Aziz Ki.
wapi?
Anauzwa wapi sasa?
Wydad.
Hawa Manyema, labda Manyema.
Manyema FC labda.
Sinza, anauzwa Sinza.
Au labda Sinza.
Manyema FC.
Wydad.
Labda Sinza.
Labda Sinza usiku.
Labda Sinza. Labda Sinza auzwe.
Labda Sinza usiku. Kama kuna mchezaji wa Simba pale anaweza akauzwa, watu wamuone labda Sinza usiku, lakini hamna
Basi ni Sinza usiku.
Budo gari limewaka, unaona ile gari?
mchezaji wa
Gari gani? Kama limewaka basi kweche kweche.
ile fulku. Yaani Simba kucheza fainali ni fulku kabisa, yani timu haina maandalizi, haikuandaliwa kucheza fainali.
Mungu hawezi kukupa kitu kama hicho.
Hawezi, kamkumbe kamkumbe.
Yaani hujajiandaa upewe tu. Yaani umeona wewe hujajiandaa kiutajiri afu upewe, lazima uoneshe ile jitihada.
Ije ije tu. Onyesha hisia za kutafuta hela, hela ipande.
Brother, bahati inamfuata mwenye jitihada.
Kwa hiyo kwa maana hiyo yani Simba na Berkane kwa mbingu na ardhi. Yani mnavyosema kama
Wewe sasa
Wewe
Berkane.
unasema za
uoni? Yaani wewe ulikuwa uoni kama mbingu na ardhi, wewe ulikuwa uoni.
wewe ukitaka kuona angalia.
Watu wamekamia mechi.
Lakini walicheza pungufu goli.
Na faida ya kukamia lazima ucheze
Performance yao sio.
Kwa
pungufu.
Subiri, subiri, nyamaza.
nini wanacheza pungufu? Kwa nini pungufu?
Kwa nini unacheza pungufu? Kwa nini unacheza pungufu?
Sheria zikoje?
Alipewa red card
Watu wamekamia mechi.
Kwa nini apewe red card?
Kagoma.
Kwani hapo red card?
Kwa nini apewe redi?
Kwa mujibu wa refa alifanya makosa.
Sasa
Bas.
Bas.
Moja, moja, mbili, tatu.
Moja ya kanuni.
tua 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 tua.
Kwani kanuni 17 zinasema.
Unataka utaki? Tua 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 tua.
Toa. Hiyo hoja yao haina mashiko.
Ile pale.
Wamekuja wa 11 wa 11. Wamekuja kucheza, wanaingia mwilini kwa mtu. Sheria ziko 17 hazitaki mtu mpira sio vita. Yule Kagoma kama alikuwa mlikuwa mnamsifia.
Sio vita. Acheza alafu kichenzi yule.
Oh, box to box.
Anapiga rafu. Sasa akapigana na kina Kiduku na kina nani,
Yule nginja nginja mgusano, mgusano.
Box gani?
lakini katika mpira Kagoma hafai kuchezea hata Lipuli.
Tucheze mafia box.
Mchezaji.
Kagoma hafai kuchezea Lipuli.
Mtu ataka pepe. Muda wote ataka pepe, anarukia rukia watu miguu ya shingo, miguu ya roho. Pira gani wewe midfield uone?
Na ndio maana sisi tulimwacha.
Nimesikia
Angalia midfield ya Lidia Ucho. Anapewa yellow discipline
Kwa mahali njoo nikupe.
Kiungo bamia.
anacheza tu. Anamaliza. Mimi nakwambia alomaliza kala yellow card pale Benjamin Mkapa finali. Yellow card. Na fullback anashambuliwa lakini mwanzo mwisho akacheza kwa discipline kwamba mimi na yellow.
Tena alipewa mapema tu.
Kapewa yellow mapema. Wewe umepewa yellow. Refa anakusemesha bado uele, unajua kakanywa mara ngapi baada ya ile foul ya yellow ya kwanza? Kakanywa mara 4.
Kibao. Bana cheza vizuri.
Mara ya tano ndo anakula yellow nyingine. Kila kifanya foul na refa anamfuata ambia wewe una yellow. Unaleta masiala. Mimi muda wote ujue mimi na oya, game ya kwanza ujue refa alikuwa Mswahili. Na ule refa Mswahili aliwabeba sana madunduka. Kama una kumbukumbu.
Watakuwa kuishia nusu finali.
Malipo ni hapa hapa malipo.
Ni hapa hapa.
Malipo ni hapa hapa malipo.
Ni hapa hapa.
Interval ina kazi, ina break time.
Malipo ni hapa hapa malipo.
Ni hapa hapa.
Inaumaga hiyo.
Godi, nimesikia Asia wanakuja kumalizia kwenye FA wakiwafunga Singida.
Wapi? Wapi? Tena wasijichanganye. Kama kuna sehemu watajichanganya
Wanawatafuta.
Kutoka
Wanawatafuta wamesema
wakaona ni wepesi labda kwa sababu Azizi hayupo.
wameisha.
Oya, wasijikanyage, yani bora wajivunje.
Wajivunje mapema.
Mimi huu ni ushauri wangu ambao
Wa Singida.
Kwenye FA wanakuwa
kama
Sio
Sawa.
jamani,
wajivunje, wapoteze kwa Singida, hivyo situfikie.
Si ndio kujivunja kwenyewe?
si ndio kujivunja kwenyewe, yani wajivunje pale kwa Singida pale, wafungwe pale.
Singida wasije, waje wafungwe.
Ila wakiyakanyaga Mavala wakaja kwetu.
Ai, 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 ai.
Inna lillahi
Wa inna lillahi rajiun.
Wa ina ilaihi rajiun. Mimi nakwambia watagombana pale. Oya, wachague na uwanja kabisa.
Wachague uwanja.
Amani Complex za ndani.
Uwanja sasa hivi uliokamilika, ule uwanja wa Taifa
Hawaingizi, hawaleti.
Zanzibar.
tuuache kwanza uendelee.
Tuwache taifa uendelee utumike.
Kwa ajili ya chani.
Uache kwa ajili ya chani.
Ushatumika sana kwa ajili ya chani. Twende Amani.
Uwanja wa Taifa twende Amani.
Baba Mwinyi atakupokea.
Fainali ya CRDB.
Mwinyi haya.
Fainali ya CRDB kule.
Twende turudi kwa Mwinyi.
Turudi kwa Mwinyi.
Warudi kwa Mwinyi.
Za chini ya carpet.
Hawajawahi kushinda mbele ya rais brother. Vibaya mno.
Rais yeyote.
Tushapigwa mbele ya Magufuli. Tumeshapigwa mbele ya Mwinyi brother. Tushapigwa sana mbele ya marais. Hii inaonyesha hatuna bahati brother. Hatuna bahati kabisa, vibaya mno.
Watu waone dabi pale.
Jana nimefurahi kufungwa mimi Yanga vibaya mno.
Za ndani sasa, za ndani.
Za ndani.
Za ndani.
Mama Samia ni mgeni rasmi mechi yetu.
CRDB. CRDB. Sikilize kwanza. Wasijikoroge, bora wajivunje. Kwa sababu sisi tushaloga mpaka fainali. Yaani Uhakika yani kwamba yani mpaka fainali tushaiwekea misumari.
Wewe kama mnao sana.
Kwa hiyo yoyote atakayeingilia hiyo fainali kaisha. Wasijikanyage. Wakati bosi yani hivi kweli fainali bosi kasusa.
Kuja finali eti bosi unasusa hii. Hii ndio nini sasa?
Hasa ndo nini? Eti naye Mudi kanuna.
Okay, mimi
Eti mimi siji Zanzibar.
Mudi JR bwana.
Yani Mudi naye.
Akwambiaje?
Hasa sipokaa.
Akwambia. Subiri kwa akwambiaje? Mimi Simba mwekeza Simba mwekeza bilioni 1 lakini mechi kupeleka Zanzibar sitocheza.
Sina tasema kurukaruka. Wewe hujui kulikuwa na vidole vingapi uwanjani?
Na Berkane bwana kodi sijui alizitoa wapi.
Vitatu vya watoto wachanga. Hivyo hivyo vidole, hivyo vidole.
Unajua amekuja na mkapu kabisa wa kutia vile vitu.
Bado ilizi. Ilizi 18.
Ilizi 18.
Ilizi 18.
Alafu kuna ilizi moja,
Vichwa vya paka.
Vichwa vya paka 6.
kuna ilizi moja wamekosea unajua. Katika kutoa eka watapeli.
Mganga kawatapeli wangao.
Ndani kaeka picha ya Aziz Ki.
Mganga kawatapeli.
Yaani ndani kaeka picha ya Aziz Ki baada ya nani? Ya Mukwala.
Wangao.
Au
Wao. Wachawi hao.
Tukapumzike bwana.
Wachawi hao. Hao mganga hao.
hii tunabeba.
Hii tunabeba.
Hii tunabeba.
Hii tunabeba.
Hii tunabeba.
Hii tunabeba.
Hii tunabeba. Hii tunabeba.